Na mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu kizuri kabisa, na si kingine ni kipindi cha Shuhuda kinachokujia muda na saa kama hii. Na leo hapa niko na mama hapa yuko na mtoto wake. Utakwenda kumsikia kile ambacho Mungu amemfanyia ndani ya maisha yake kupitia maombezi yanayoendelea hapa BCIC Mbagala Majimeupe kupitia mtumishi wa Mungu na si mwingine Askofu Michael Peter Imani. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako?
Mi naitwa Esther.
Unaitwa Dada Esther. Dada Esther, una lipi la kuambia wapenzi wa watazamaji wanaokutazama sasa hii? Ni kitu gani ambacho Mungu amekufanyia ndani ya maisha yako?
Mimi ni mama wa watoto wawili.
Ndio.
Mtoto wangu wa mwisho huyu ndo aliyepata tatizo ambalo limenifikisha kwa mchungaji.
Ndio.
Kwanza nilikuwa naishi maisha ambayo sio ya kimungu.
Ndio.
Nimekaa miaka mingi sijawahi kuingia kanisani.
Ndio.
Lakini ilikuwa ni wiki hii siku ya Jumanne mtoto alipata homa. Baada ya kupata homa mtoto nikamchukua nikampeleka hospitali. Baada ya kufika naye hospitali tukalazwa. Tukalazwa kwa siku mbili, tukaruhusiwa akiwa na afya tu mzima. Nilipofika naye nyumbani nikamwogesha, nikampa chakula akalala, na mimi nikaoga nikalala, maana hospitali huwezi kusema unapumzika. Wakati nikiwa nimelala nikashangaa mwanangu ameamka akanifuata. Akaniambia, mama, siwezi kuongea. Anaongea kama mtu ambaye ulimi umejikunja ndani. Yaani mama, siwezi kuongea, siwezi kuongea. Kama
Ni wakati amekufuata nilikuwa ni muda gani huo?
ilikuwa tumefika nyumbani mida ya saa 5, akanifuata yani kwa muda wa lisali moja.
Usiku.
Saa 5 asubuhi ndo tulikuwa tumeruhusiwa hospitali. Tumefika nyumbani saa 5 kama na nusu, maana hospitali na nyumbani sio mbali. Nilipofika nyumbani mpaka saa 6 akawa nishampa chakula, kwa hiyo akawa amelala na mimi nikawa nimelala. Kwa hiyo ilikuwa ni saa 6 mchana. Mchana kabisa. Baada ya mtoto kunifuata, akaniambia mama, siwezi kuongea. Nikamwambia acha bwana kalale, na mimi nimechoka. Akaanza kulia, mama, siwezi kuongea. Nikamwambia achama mdomo. Akaachama mdomo. Na uona ulimi wa mtoto umejikunja ndani. Nikasema Mungu wangu, ngoja niingize vidole. Kwanza nikamwambia toa ulimi. Akawa hawezi kutoa ulimi.
Yaani ulikuwa umejikunja kabisa
Ndani umejikunja ndani kabisa na hawezi kutoa nje.
na hawezi kuutoa nje.
Nikasema ngoja nimsaidie mwanangu, ndo akili iliyonijia haraka haraka. Nikasema ngoja niingize vidole vyangu niutoe ule ulimi.
Ndio.
Wakati nafanya hiyo process, mamangu alikuwa hapo pembeni, mamangu mzazi.
Ndio.
Nikamwambia achama mdomo kwa mara ya pili, akaachama. Sasa niingize vidole nitoe ulimi. Kuingiza vidole sifikii ule ulimi kwenye mdomo wa mtoto kama huyu, siufikii.
Ndio.
Yaani ulimi unazidi kwenda ndani. Ni unazidi kujivinga na kurudi ndani, sio tu kujivinga, yaani unakuwa kama anaumeza ulimi wake mwenyewe.
Yaani unazidi kujikunja, unajiviringita hivi.
Kwa hiyo kinywa kinabaki bila nini? Bila ulimi. Mama akamkamata mtoto akaingia naye ndani, kaanza kukemea mapepo, kemea, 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 kwa sababu ule ulimi ulikuwa anaumeza.
Ndio.
Unaona, baada ya kuomba sana, kuomba sana, ulimi ule ukatoka, lakini sio kutoka kwa hali ya kawaida, ukatoka sasa wote nje.
Ndio. Ndio.
Baada ya kutoka wote nje, akaanza kuung'ata.
Yaani ulitoka kabisa, unauona kabisa nje.
Yaani wote, unajua maana ulimi wote, kiasi kwamba ulimi ukawa mkubwa, mdomo ukawa mdogo. Sasa mtoto huyu akawa kama anapigana na ile roho, anashika ule ulimi kuuingiza ndani. Kwa ule ulimi akiuingiza ndani, kuna mwingine unabaki nje. Ina maana mdomo umekuwa mdogo, ulimi umekuwa mkubwa. Nikasema mwanangu nimempoteza. Kwa hiyo kilichofuata baada ya hapo, mama akawa anaendelea na maombi na maombi na vitu kama hivyo. Baada ya kuwa anaendelea na maombi, kukemea kukemea, bado akawa sasa akaanza kuung'ata, maana ulivyotoka alikuwa amekaa mdomo wazi.
Ndio.
Baada ya maombi kuendelea, akawa anaung'ata. Wakati akiung'ata, ulimi ulibadilika rangi.
Yaani ulibadilika rangi kabisa.
Ulibadilika rangi kama gauni yako hii. Mweusi. Kwa mara ya kwanza naona jambo hilo, sijawahi kuona. Ukawa mweusi mweusi mweusi. Mimi nikaanza kupiga makelele, nikasema Mungu wangu, mwanangu anakufa. Na kwa hali ya mzazi, yani nikaanza kutapatapa, nikaanza kukimbilia watu tofauti tofauti wanisaidie kuomba. Kila mtu aliyekuja aliyekuwa anaomba Hali iko vile vile. Kila anayeomba hali iko vile vile.
Yaani ulimi uko vile vile mweusi.
Uko vile vile mweusi. Baadaye ukaanza kubadilika, yani kwa sababu ya kung'ata unavuja damu. Yani namuona kabisa ulimi wa mtoto umetoka na unavuja damu na umebadilika rangi, umekuwa mweusi. Nikasema Mungu, ili ni jaribu ambalo siwezi kulibeba.
Ndio.
Kwa nifanyaje? Nilichokifanya nikamchukua mtoto.
Ndio.
Akili yangu inaniambia niende hospitali.
Ndio.
Yaani nirudi hospitali. Mama akasema huyu mtoto hili ni pepo na hatulipeleki wapi? Hospitali. Mama ana imani na Yesu sana. Mimi nilikuwa yani kwa mtu wa hivyo tu, yani wa kuingia kutoka. Akasema huyu aende hospitali, atatoka, yani mpaka litoke ndo tutamwachia. Nikasema basi twende kanisani. Nikamchukua nikampeleka kanisa fulani hivi hapa. Kufika pale akaombewa, likaachia ulimi, alikuwa anang'ata ikaachia, lakini sasa ukabaki unaburuza sasa. Wote uko nje.
Ukiwa na rangi ile ile.
Ile ile nyeusi. Hawezi kuongea.
Ndio.
Namlazimisha mwanangu nakupenda, anasema pia hivyo. Hawezi kuongea. Nikasema wakati nipo kwenye hilo kanisa kaka yangu nikamwambia kaka yangu, akasema nisubiri hapo nakuja. Akaja mpaka pale, akasema tunaenda kanisa lolote ambalo tutakuta watu.
Ndio.
Kanisa lolote ambalo tutakuta watu. Imeshakuwa saa 4. Imagine kuanzia saa 6 mpaka saa 4 mtoto kang'ata ulimi.
Na hiyo siku ambayo kakako anasema kanisa lote ilikuwa ni siku gani hiyo?
Ilikuwa ni Ijumaa.
Ilikuwa ni Ijumaa.
Ijumaa ndio, ilikuwa ni Ijumaa.
Ni usiku.
Ni usiku, ushakuwa saa 4. Hali hiyo imemtokea tangia Ijumaa ya saa 6 mchana mpaka saa 4 usiku.
Ndio.
Nateseka, yani mtoto anateseka kwa hali hiyo. Haongei tena. Basi baada ya kakaangu kusema sasa tutaenda kanisa lolote, kuna kakaangu mwingine akasema mpelekeni BCIC.
Ndio.
Yeye hapajui na mimi sipajui, tupo kwenye gari. Kwani BCIC ni wapi?
Ndio.
Akaambia ni Majimatitu uko mbele mbele, nyie nendeni tu mtaona kanisa.
Ndio.
Kaambia si twende tu. Mimi tena hapo akili haipo.
Na hapo mshachanganyikiwa kabisa.
Yani sijui nikwambiaje. Akasema mimi namwambia sasa twende tu uko mbele mbele tu, twende mbele mbele. Yeye ndo anaendesha. Alikuwa na mkewe. Mkewe ananituliza, tulia tutafika. Mimi namlazimisha, wewe twende tu uko mbele mbele. Sijawahi kufika, silijui kanisa. Naambia tu twende mbele mbele. Basi tulivyofika maeneo haya kanisa linaonekana vizuri kwa barabarani. Akasema itakuwa ndo hili. Umeona limeandikwa pale BCIC. Ndugu yangu, nipo kwenye gari, mtoto ulimi uko nje. Yeye mwenyewe anaushikilia namna hii, anaurudisha. Nilivyofika getini, ananiita mama.
Anakuita mama kwa mara ya kwanza toka alivyokamata ulimi.
Kuanzia saa 6. Yaani kuanzia saa 6 mpaka saa 4 inaelekea saa 5 hajaongea.
Saa 6 za mchana.
Ulimi ulibadilika rangi. Uko mweusi umetoka nje. Unajua ulimi ukishakuwa nje mtu uongei, unaongeaje?
Ndio.
Nimefika getini pale, umerudi na ananiita mama.
Anakuita mama. Mimi nilipofika tu getini pale BCIC Majimeupe.
Getini tu. Sijaingia ndani, hatujaingia ndani na gari, hatujamuona mtu yoyote. Tupo getini, gari ndo mlinzi anafungua kufungua geti. Anaita mama. Nikamwambia kakangu, angalia. Anaendesha gari akageuka, akasema, "He, huyu mtoto vipi?"
Anaita mama kabisa.
Nikamuuliza, nikazani ngoja nimuulize huyu ni nani. Nikamwambia huyu hapa anaendesha gari ni nani? Akasema huyo ni anko. Nikasema Mungu wangu.
Na je, pale ambapo alipokuwa ameita mama pale getini, je, mligeuza kurudi nyumbani au mlisema ngoja tuingie tu moja kwa moja?
Mimi nilisema twende huko huko, lisirudi tena jambo hili. Nikasema twende huko huko ndani, na ikiwezekana mimi nilivyokuwa natamani hata kulala huko nilale huko huko ndani, nisirudi tena nyumbani, maana linaweza likamrudia. Nikasema huko huko ndani tutarudi huko huko, yaani nitalala huko huko. Kaka akasema twende na mimi nataka nione. Mimi nataka nione huyu mtoto tumetoka naye nyumbani, hali iko hivi, eti anafika getini, haiwezekani. Haya mauzauza, tuingie huko huko ndani. Nikasema twende.
Tukaingia ndani tukakutana na dada, nikashuka kaka akasema subirini kwenye gari, kasubiri. Mtoto anaongea, alishapona, yani amepona
Na ulimi umesharudi katika hali yake.
kawaida kabisa. Angalia haya macho yalikuwa, unaona hiyo njano ilikuwa njano kama hii, njano kabisa. Kwa hiyo ulimi ulivyokuwa unatoka na macho yanatoka yanabadilika rangi na kwa njano, ulimi unakuwa mweusi. Lakini tumefika pale njano iliyobaki haionekani kabisa, ile ya kawaida.
Ni ile tu ya kawaida tu. Na je, ulimi napo ukapotea pale pale rangi yake?
Ukarudi, ulikuwa umevimba ukawa mweusi, umerudi na anaongea.
Yaani pale pale.
Getini,
Pale pale muujiza akapokea.
getini mama.
Aisee, mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mama hapa alivyofika tu getini tu, yani kabla hata hajakutana na maombezi yenyewe, yani alivyofika tu getini mtoto alianza kubadilika, akarudi katika hali yake. Na je mama, pale ulivyofika sasa getini, ulienda kukutana moja moja na Askofu Michael Peter Imani au ulienda kukutana na nani?
Ya, nakumbuka tulivyofika tukapokelewa na mama dada hivi.
Ndio.
Alipokelewa na kakangu na alipokelewa akamuita, yani ilikuwa alishakuwa kama tumetaharuki. Akamwambia, we dada, nataka kuonana na mchungaji. Hatumjui, hatujui jina lake, hatujai kumuona. Sisi tukasema tunataka kuonana na mchungaji.
Ndio.
Akasema subiri, nikamwambie.
Ndio.
Alivyofika kakangu akasema tushuke kwenye gari, nikashuka nimemshika mtoto.
Ndio.
Lakini ameshapona
Yaani ameshakuwa mzima sasa.
kabisa, ananiita. Nikaanza kujiuliza hata nikifika kwa mchungaji nitamwambia nini? Ataniamini kweli? Lakini moyo ukasema niende, ninaweza nikarudi nikitoka tu hapa kanisani.
Yes.
Naenda kule. Tulivyoshuka mchungaji akatukaribisha ndani, askofu. Tukaingia ofisini, akasema karibuni. Nikasema asante. Sasa mimi najiuliza nitampa neno gani ambalo ataliamini?
Ataliamini kwa yale ambayo uliyashuhudia kwa macho ya nyama. Je, huyu ataamini kwa yale nayomueleza?
Ya, ndo nilikuwa najiuliza ataamini kwa sababu mtoto ameshapona kabisa. Alivyotukaribisha akauliza shida ni nini? Nikamhadisia kama nilivyosema mwanzo.
Ndio.
Akasema huyo ni shetani mdanganyifu. Kwa hiyo ameshaondoka na hawezi kurudi. Hajamuombea na haja nini? Akasema ameshaondoka na hawezi kurudi.
Na hawezi kurudi.
Nikasema kweli? Kwa sababu wengine waliomba lakini hali ikawa inabadilika badilika, mara ulimi unatoka, mara unakuwa mweusi, mara macho ya njano, mara hivi. Lakini akasema huyo ameshaondoka na hawezi kurudi. Nikasema sawa, lakini muombee. Nikamwambia sawa, hawezi kurudi, ila fanyaje? Muombee hivyo hivyo ili asirudi.
Yaani amwekee ulinzi zaidi.
Ndio nilichokuwa namaanisha. Baada ya akasema kwanza siwezi kumuombea yeye na kuombea wewe kwanza. Nikakubali kuombewa, nikaokoka. Baada ya hapo akamwombea kidogo sana mwanangu, akasema hawezi kurudi tena. Nikasema sawa. Tukaombewa pale, mtoto ameshapona
Yaani ameshapona, amekuwa mzima kabisa.
kama mnavyomuona. Lakini siku hiyo nilikuwa nampoteza kwa namna alivyokuwa. Baada ya kumwombea tukapanda tena, akasema rudini nyumbani mkalale. Mimi nilikuwa sitaki kurudi, natamani nilale hapa hapa nikae namwangalia ile hali isije ikarudi tena.
Kwa sababu ulivyoiona yani si kitu cha kawaida.
Sio kitu cha kawaida kabisa kabisa. Na alikuwa anaondoka nikiwa nimemshika hivi hivi mikononi, kwa sababu hali ilikuwa ishakuwa mbaya. Fikiria ulimi ni rangi yake ilivyo, unabadilika unakuwa mweusi. Hiyo sio hali ya kawaida. Nikasema mimi nataka nilale hapa hapa. Akasema mwende tu nyumbani, haitorudi tena, na Jumapili mje kanisani. Nikasema sawa. Sasa usiku sikulala. Yaani imani inakuja inaondoka. Na
Yaani kwa unalala kuna mchungulia, je, ataweza akanigeukia?
macho yote yako hapo. Naangalia tu isije ikarudi tena. Isije ikarudi tena, lakini haijarudi tena mpaka leo ninavyoongea na wewe.
Mpaka leo mzima kabisa. Mpenzi mtazamaji, kama unapomuona mtoto hapa, hebu fanya Kama unavyomuona ulimi wake umerudi katika hali nzuri kabisa, yani amekuwa mzima kama pale alivyoeleza mama yake hapo awali, alikuwa hawezi kuongea, ulimi umejiviringika, umebadilika hadi rangi, umekuwa nyeusi kama nguo yangu hii. Lakini kufika tu hapa BCIC Mbagala Majimeupe ameweza kupokea uponyaji. Yani ile kitendo cha kuchukua hatua tu cha kufika BCIC Majimeupe amepokea uponyaji. Na hapo awali alisema yeye mwenyewe mahusiano yake na Mungu alikuwa ni kuingia na kutoka, lakini kupitia muujiza huu ameamua kumpatia Yesu moja kwa moja maisha yake kupitia hili tukio ambalo Bwana Yesu amemfanyia mtoto wake kupitia hapa kanisani BCIC Mbagala Majimeupe. Naamini kabisa kupitia ushuhuda huu kabisa umeenda kubarikiwa na umeenda kuongezeka kiimani kuwa hapa BCIC hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Yani ile hatua tu, yani ukichukua tu ile hatua unasema mimi ninaenda. Yani kile kitendo cha kusema ninaenda, Mungu anaenda kufungua. Basi nisipoteze muda, maana muda wetu umetupa mkono. Nikutakie wakati mwema, tukutane wakati mwingine, na ulikuwa nami na si mwingine Krista Rogers. Bye bye na Mungu akubariki sana.